Hapa ni madiwani wanawake wa kuteuliwa na makatibu wa UWT wa kata na makatibu wa UWT wa majimbo Zanzibar. Kwa hakika mafunzo haya yanatija kwetu sisi wenyewe pamoja na jumuiya, chama na taifa kwa ujumla. Vile vile nawapongeza kwa kujali makundi mbalimbali ya wanawake nchini, ikiwemo kongamano la mafunzo ya tarehe 4 mwezi wa 5 2024 lililotolewa kwa wanawake wauza mboga mboga na matunda mkoa wa Dodoma, ambapo nilikuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo lililokuwa na tija kubwa sana, hususan katika kuwajengea uwezo wanawake hao. Nitambue kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Balozi Mohamed Haji Hamza, kamisa wa Sensa Zanzibar, ambaye yeye ndiye anayesimamia utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa kwa upande wa Zanzibar, ambapo mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo huo. Vile vile nitambue nafasi ya Dr. Albina Chuwa, mtakwimu mkuu wa serikali, ambaye ndiye mtaalamu na kinara wa masuala ya takwimu nchini na wataalamu wenzake wameifanya nchi yetu ya Tanzania kusifika ndani na nje ya nchi. Hakika tunajivunia sana kuona viongozi na wataalamu wanawake wakiongozwa na rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wanaibeba Tanzania hivi sasa kitaifa na kuipaisha kimataifa. Ndugu mgeni rasmi na washiriki wa mafunzo, sensa watu na makazi ya mwaka 2022 ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM 2020 hadi 2025. UWT inapongeza serikali zote mbili, serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya awamu ya nane chini ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa utekelezaji mzuri wa zoezi la sensa ya kidigitali ambayo haikuwahi kutokea nchini. Ndugu mgeni rasmi na washiriki wa mafunzo, mafunzo haya yamejikita katika kujenga uelewa juu ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ambapo kupitia elimu hiyo wanawake na viongozi mbalimbali wamejengewa uwezo kushiriki kimkakati katika maamuzi yote muhimu ya maendeleo ya nchi yetu. Takwimu hizi zinaenda kutupa miongozo mizuri na namna ya kujipanga na chaguzi zijazo za madiwani wa bunge na rais, hususan katika utekelezaji wa adhma ya kufikia asilimia 50 kwa 50 na kuongeza ushiriki wa wanawake katika vyombo vya maamuzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, kama mwenyekiti wenu wa UWT Taifa, na waagiza viongozi mliopo kusikiliza kero za wananchi na kujua mahitaji yao ili mnapofika kwenye vikao takwimu sahihi ziwasaidie kufanya maamuzi. Tunatambua fika kuwa ni wajibu wetu kama viongozi kusikiliza kero za watu tunaowaongoza ili kuendelea kujenga imani ya wananchi juu ya chama chao na serikali kwa ujumla. Aidha, matokeo haya ya sensa yakawasaidie ninyi nyote katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM, kwani matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2020 yameainisha wazi changamoto za kimaendeleo zilizopo kila mahali nchi nzima. Ndugu washiriki wa mafunzo, ili kuendana na kasi ya kwenda kisayansi, chama na jumuiya zake zinaendelea na usajili wa wanachama wetu kielektroniki ili kupata takwimu ya wanachama wetu. Naomba kutumia hadhara hii kuendelea kusisitiza utekelezaji wa suala la usajili wa wanachama wa UWT, kwani inatusaidia sisi kama jumuiya na chama kujua tuko wapi na kupanga mikakati kwa ufasaha zaidi ya ushindi katika chaguzi zijazo. CCM oye! Wakina mama oye! Ndugu mgeni rasmi, kwa sababu mkutano huu ni wako kama mgeni rasmi, niombe sasa nichukue nafasi hii kwanza nikuombe tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwamba sisi wanawake tuko pamoja na yeye, asiwe na wasiwasi. Wanawake tumejipanga na tunajipanga, na wanawake tukiamua jambo letu Hakuna mtu ambaye anaweza akatushinda. Tunamhakikishia kama kuna wafitini, kama kuna wale wanaojitia vimdomo mdomo, sisi wanawake tutawaziba midomo yao. 2025 tunamhakikishia kwamba ushindi wake ni lazima. Kama ni wanaume wana vimidomo, sisi ndio wanawake tuliomo ndani ya majumba. Na ndio maana tunajivuna, tunamwambia mwambie atulie. Ingekuwa jumuiya nyingine, lakini hii ya wanawake tuna mbinu za kila aina kuhakikisha kwamba Dr. Mwinyi anashinda. Akina mama we, Dr. Mwinyi we! Akina mama mnanihakikishia? Na ndio maana tunaleta mafunzo haya ili tupeane kazi. Haya matokeo ya sensa na makazi tunataka tufahamiane vizuri, nani mwanamke ana shahada ya kupiga kura. Na ndio maana tunasema Mwinyi atulizane, si tuko kazini. CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu washiriki wa mafunzo, baada ya maelezo yangu haya, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe mgeni rasmi uweze kuzungumza na kufungua rasmi mafunzo ya uhamasishaji wa matumizi ya matokeo ya sensa